Bondia Haithan Hamza Harfani au Hassan Mwakinyo, lakini kwa sasa anafahamika kama Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, na huko nchini Uingereza akifahamika kama Power Punch, amesema kwamba anahitaji mapambano mawili kabla ya mechi ya marudiano dhidi ya Liam Smith. Mwakinyo ameandika hayo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, akiweka picha akiwa amesimama hivi, ambapo location inasema ni Tanga Tangamano. Katika picha hiyo anaonekana alikuwa anafanya mazoezi au anajiandaa kufanya mazoezi katika moja ya sehemu zake za mazoezi, na kuandika katika ukurasa huo wa Instagram katika sehemu ya kuweka maneno, nahitaji mapambano mawili kabla ya mechi ya marudiano. Aliandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo, lakini kwa lugha ya Kiingereza. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na kile ambacho amekisema Hassan Mwakinyo, lakini wengi pia wakitania kwa namna moja ama nyingine. Siku nyingine ukienda Uingereza kupigana, nenda umekivaa kabisa kiatu chako, inawezekana na gloves utanishukuru. Akiandika hivyo anaitwa Mkio David huyo, akimtania bila shaka Hassan Mwakinyo. Da, mwanangu umenichekesha kinoma, nimevuta picha mchizi kwenye ndege na gloves. Anaitwa CJ61 akimjibu jamaa anayefahamika kama Mkio David mara baada ya kumwandika hivyo Hassan Mwakinyo katika picha hiyo ambayo unaiona hapo. Nakiona kiatu chako kaka yangu umekipata. Akiandika hivyo anaitwa Garasi huyo. Mwingine anasema kwamba una mkataba na Adidas. Hii nguo ambayo ameivaa Hassan Mwakinyo hapa ikiwa inaonekana kama ina chata ya Adidas hivyo, anaita Jemari Kitonde anajiita hivyo katika ukurasa wa Instagram. Hassan Mwakinyo anasema komenti hizi, nakiona kiatu chako kaka yangu umekipata, akimuuliza huyu anaitwa Garashi. Mwingine anasema kwamba umetukata sana stimu, hatuna imani na wewe tena bro, ameandika Jerry Marwa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo kupitia katika posti hiyo ambayo anasema kwamba anahitaji mechi mbili kwanza kabla ya mechi yake ya marudiano. Watu wakitoa maoni tofauti tofauti hapa. Jamri Kitengo kama ulivyoweza kumsikia. Mwingine anasema kwamba anaitwa Sao Use Despair, anajiita hivyo. Toa kiduku bendera chuma mlingoti chuma, wanamtania hapa, wengine wakitoa maoni yao kwa namna hiyo. Naona hapa maoni mengi si ya kutokana na ujumbe ambao ameweka Hassan Mwakinyo ya kutaka mechi mbili kwanza kabla ya mechi ya marudiano. Wengi wakimtania pigana na Mandonga mtu kazi kwanza. Anaitwa Chatpa Yuki anajiita hivyo. Ukipendeza nipo ama ukikupendeza nipo. Anaitwa Maoni Ali Mkwara tu, anaitwa Isa akiandika hivyo. Tanga Town anaitwa Herera huyo official Champions Mtumbadi ameandika hivyo. Haya Zimba magari haya matajiri, muda wa kuweka fedha muone mechi mnayotaka, anasema hivyo. Fahari ya Tanga, amini kwamba Watanga tunajivunia sana wewe. Anaitwa Kiba pasua kichwa huyo. Bondia namba 1 Afrika anaitwa New Mastori. Kiatu kimepatikana Swigi anauliza hivyo. Januari ole wake ama ole wako upige magoti tena, anaitwa Official Frat akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. K Mandonga toa kiduku Mwakinyo nataka pambano, anaitwa LM akiwatagi hivyo. Mwingine anasema kwamba Mungu yuko pamoja nawe na imani tangu heshima itarejea, na wasio kuheshimu timu ya Hassan Mwakinyo na wasubiri urejee wako na kuelimisha taifa na wananchi wake wote kwa ujumla kimataifa. Pamoja tunaweka na tunaweza, ameandika hivyo. Anaitwa Hamdani Habibu akimwandika hivyo Hassan Mwakinyo. Sana brother Hassan Mwakinyo, naingia Tanga soon tupige tizi, ameandika. Anaitwa Joel Veluan. Kuna kiduku na Mandonga na kaoneka chagua, anaitwa Eli akimwandika hivyo kutokana na kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kwamba anahitaji mapambano mawili kabla ya kukutana na Liam McSmith katika pambano la marejeano. Mwingine anasema kwamba kuna kiduku na Mandonga, huyu anajirudia tena. Babu pita mbele, K Mandonga huyu hapa, anaitwa Babu Herish. Kaka, labda upigane na Mandonga au Manara, maana wewe si bondia bali ni muimba taarabu, anaandika hivyo. Anaitwa Smart Boy Chris akimtagi pia Hassan Mwakinyo. Nakubali kaka, ameandika hivyo. Message hizi zote na jumbe hizi zote nazisoma katika ukurasa wa Instagram wa bondia Hassan Mwakinyo. Nakubali kaka, fundi miguu, fight never give up bro, anaitwa Chege Mazuki huyu akiandika hivyo. Vizuri, tupo mbele yako kitambo sana, anaitwa Nicholas Kato huyu. Champion anaitwa Am Humphrey, usisahau begi tena brother.
Anaitwa Nicholas Kato akiandika hivyo. Nike haikuvalishi tena ama, anaitwa Pasco Tafa anaandika hivyo. Namuona kaka babu Bonzo ni yeye au macho yangu, anamuuliza Hassan Mwakinyo. Anaitwa Zuberi huyu. Cheza na Suleiman Kidunda, anaitwa Senior Gerard Champion. Bahati Sele anaandika hivyo. Team Mandonga bro, cause uliongea shit nyingi sana kuhusu wewe na yupo anapatikana muda wowote. Anaitwa Lumuliko anajiita hivyo. Kaombe pambano na Suleiman Kidunda na Twaha Kiduku, utanishukuru baadaye. Anaitwa Ashraf Abubakar. Wewe ushauza game, mambo ya rematch tumechoka Mwakinyo wa mchongo. Anaitwa mtoto wa Jangwani. Mtu ya dili ameandika hivyo. Anaitwa Jeff Santos. Watu wakimwandikia Hassan Mwakinyo kupitia kile ambacho amekiandika kwamba anahitaji mapambano mawili ya kabla ya kukutana na Liam Smith katika mechi ya marejeano. Watu mbalimbali wakitoa ujumbe wao. Ukienda tena kiatu usiweke kwenye begi, kivae kabisa, wasilete figisu zao. Anaitwa Dop Nenga huyu. Mwingine anasema kwamba levo ya Mandonga yupo. Levo ya Mandonga yupo. Anaitwa Amra wa Pembe. Bendera chuma, mlingoti chuma, unaitwa huku Twaha Kiduku. Anaitwa Mr. Jenga. Watu wakimtagi Twaha Kiduku kwamba Hassan Mwakinyo labda apigana naye katika mapambano mawili ambayo anasema anayahitaji kabla ya rematch. Champion anaitwa Ashraf Felwa akiandika hivyo. Hongera anaitwa Paul Haji huyu anajiita hivyo. Mwingine anasema kwamba champion Koslang TZ Mandonga tunamuhitaji Mandonga mtu kazi, naona anapambana, anaomba pambano. Anaitwa Lil Sam akiandika hivyo katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo. Na wawili wa mwisho katika ukurasa wa Instagram wa Hassan Mwakinyo, huyu anasema kwamba anaitwa Abdalla Kukacha, nakubali champion Mwakinyo pamoja sana, akimwandika hivyo. Mwingine anasema kwamba itabidi iwe hivyo kaka, akiweka alama ya moto. Anaitwa Hans Platinum akiunga mkono kwamba kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo kwamba mapambano mawili anayahitaji ya utangulizi kwanza kabla ya rematch, ambao rematch itafanyika Januari 23 mwaka 2023 kwa Liam Smith kurejeana tena na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekiandika bondia Hassan Mwakinyo kwamba anahitaji mapambano mawili kwanza kabla ya kukutana na bondia Liam Smith katika mechi ya marejeano? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini pia kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi katika YouTube channel yetu hii. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia katika peji zetu hizo za Facebook, Instagram, Twitter. Tutumie ujumbe mfupi, tuachie mawasiliano yako, tutawasiliana nawe na kupanga namna gani ya kuweza kukutangazia hapa kwa bei nafuu zaidi hapa hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. News TZ.